Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga Sports Club wamtambulisha kocha mpya ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Al Merreikh ya Sudani. Kocha huyu amekuja na wasaidizi wake watatu, kitu ambacho kimeweza kuwatia off baadhi ya mashabiki kuhusiana na Juma Mwambusi ambaye kwa sasa ni kaimu kocha mkuu wa klabu hiyo. Lakini pia kocha huyu ambaye anakuja kuifundisha Yanga katika msimu huu 2020/2021 anakuja na kocha wake wa viungo, na tukikumbuka kwamba Yanga kupitia msimu huu walikuwa na kocha wa viungo ambaye naye mwanzoni wakati wakifurusha benchi zima la ufundi aliondolewa, lakini akarudishwa tena Edem Motot ambaye ni raia wa Ghana. Sasa unaambia kwamba kocha mpya wa viungo anakuja na kocha mkuu ambaye anafahamika kwa jina la Al-Nabi. Habari kamili iko hivi: kocha wa viungo abwagwa manyanga Yanga. Inaelezwa kuwa kocha wa viungo klabu ya Yanga Edem Motot amesitishiwa mkataba wake wa miezi 6 na kuto kuendelea kukinoa kikosi hicho. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zinasema kuwa mabosi wa GSM kesho wanamshusha kocha mpya mkuu ambaye ni Al-Nabi, na Al-Nabi hatokuja peke yake, ila anakuja na wasaidizi wake watatu wanaokuja kumsaidia katika majukumu ndani ya timu hiyo. Al-Nabi anakuja na mtaalamu wa mazoezi wa viungo anayekuja kuchukua nafasi ya Mgana Edem Motot ambaye ameshatimka nchini Tanzania. Hiyo ni habari ambayo inahusiana na Yanga Sports Club na kocha mpya anakuja na mafundi wake watatu ambao wanakuja kusaidiana naye katika kukinoa kikosi cha Yanga. Una yapi kuhusiana na habari hii na unauzungumziaje ujio wa kocha mpya na Yanga kwa sasa wakiwa vinara wa ligi ya Vodacom Tanzania? Unahisi ataisaidia Yanga katika sekta gani, lakini pia atawasaidia vipi kutimiza malengo yao waliojiwekea kwa msimu huu wa 2020/2021? See you next, bye bye.